Kugodha tena ni kugodha street zing'are. Street zing'are. Tunataka tuongelee mambo ya maGen Z. MaGen Z tumeamua kutokea juu ya wenzetu wenye wamekidnapiwa. Na kitu yenye tunataka, hatutaki kuona wenzetu wakiendelea kukidnapiwa hivyo. Kasongo ni lazima ainzag. Na akienda kuinzag hatutaki kusikia stori zake. Juu mambo zake ameamua kutu nini kila siku. Yana mkangware anaenda anashika vijana. Anawashika ngeta. Na kitu yenye nataka nimwambie, atainzag. Kesho ni siku yake ya kuinzag. Kama sio hivyo ni kumvaa mpaka ainzag. Hatumunauo. Hatutamunauo. Hautakuwa ukichapa vijana kwa rotejo kila siku na tena unawateka nyara. Kwa hivyo kuanzia kesho ni kufunga rotejo zote, kuanzia na Thika Road, kuanzia Mombasa Road mpaka siku yenye nani Kasongo atainzag, hatutamunauo. Na alafu kuna ng'ombe nimeona inatumika sana, inatumika na Kasongo. Kimani Ichung'wah, nitakuambia jaribu tena ufanye venye ulifanyanga ile maandamano ya last. Venye ulifanya kupatia vijana maguzi mukuchu nyuma ya hema. Ulikuwa unawapatia maganji nyuma ya hema. Tumechoka na hizo mambo za maganji nyuma ya hema. Sasa na nyinyi wenye mtatumiwa hivyo, mjue this round tumejiamka maGen Z bado. Hao maGen Z bonoko wenye wanapatiango nini? Mukuchu nyuma ya hema, ndawaambia mjue tumejihamu zaidi. Mtakuwa mkiinzag na nani? Mtakuwa mkiinzag na Kasongo. Hatutakuwa tukiwa nao nyinyi wote. Tutakuwa tukiwa vaa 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 kwa hiyo nini hapo kesho. Kama ni dimanga tunajua kuchukua. Wachaneni tuwaambie ukweli. Na hizo tear gas ziliundiwa sisi. Mpaka siku yenye wenzetu watatolewa, ndio tutasema vijana tusilale. MaGen Z msilale. Tuamkeni tupigane hii vita. Na wazazi wetu na wabega hata nyinyi tokeeni. Tuende na nyinyi hii vita pamoja. Mpaka Kasongo ainzaga tumunawo. Yeye ni nani? Atumunawo mpaka ainzaga. Na hizo mambo za muku Kimani Ichung'wah wewe ng'ombe, hatutaki kuona ukiendelea kupatiana hiyo story.